Na nimwambie Ahmed Ally, msemaji wa Simba, umewatuma watu waje wachimbe dawa kwenye eneo letu. Tunakupa siku 3. Hawa watu uliowatuma mkachimbe dawa, waite mwende mkatoe dawa mlizochimba pale. Ahmed Ally, umewatuma watu waende wakajisaidia haja ndogo kwenye uwanja ambao GSM anakwenda kuwekeza fedha nyingi. Unawaambia watu jamani, ni muda wa kwenda sasa kutoa haja kubwa pale. Mnashirikiana, mnakwenda kumwaga mzigo wa kutosha pale. Nenda pale Jangwani, pita pale, utakuta mafungu mafungu. Watu wameshusha mizigo pale. Watu wameshusha haja ndogo pale.
Yapo pale.
Tunawapa siku 3. Nendeni mkatoe haja mlizoziweka pale. Likikukuta jambo, mimi usiniulize. Kama sio umafia tuliofanya sisi wa kuingia kwenye jengo jeupe. Saa hizi Simba anapita Jangwani pale, anatutupia majagi.
Na faini imeshalipa
Mimi nishawaambia viongozi, ushauri wangu, lakini kama itawapendeza kwenye zile milioni 750 za ubingwa, basi zile zile pesa wachukue milioni 100 wakati hela yao wachukue.
kwa juu
Hatutoi sisi wana Yanga. So ameshaona tukimpiga faini Yanga, basi mashabiki na wanachama watalipa hela. Hatutoi safari hii. Hatutoi hata 100. Kateni huko kwenye hela zenu. Mara wao tunataka si wamuite Engineer Hersi kwenye kamati sijui ya nini. Muiteni, lakini siku mkisema Hersi tunakufungia kwa sababu Yanga amefanya 1 2 3, hii nchi itachafuka.
hata kwa miezi 6 tu.
Yaani sio miezi 6, wamfungia hata wiki. Tutakichafua pale, nakwambia. Tutakwenda wana Yanga, unawajua walivyokuwa mamilioni ya watu. Tutalala pale TFF mpaka atafunguliwa Hersi. Tutakwenda mamilioni na wote tutaitana. Unakumbuka ile hatuchezi?
Kumbuka vizuri.
Ilipigwa hatuchezi Zanzibar, hatuchezi Tanga, Tabora. Sasa tunaanza kusambaza upendo. Tunawaambia jamani, watu wa Mwanza, Tabora, Kigoma, wote njoni Dar es Salaam. Wote tunakutana makao makuu. Tukitoka pale tunakwenda kwa Karia, tunakwenda na TFF mpaka atafunguliwa. We, rais wa mpira, rais aliyekuja kufanya mabadiliko ya mpira. Leo hii Young Africans tunajivunia kuwa na Engineer Hersi. Afu unamuita kwenye kamati yako, unamuita je kufanya nini?
Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines. Hapa ni makumbusho, eneo la kijiwe kikubwa cha michezo ambacho Captain Kizinga anapeperusha vizuri bendera ya kimichezo hapa akiwa kama shabiki wa Young Africans na captain wa mashabiki kama anavyojinasibu kwenye mitandao na kama tunavyomjua. Assalam alaikum.
Wa alaikum salam ndugu yangu.
Upo vizuri?
Ya, namshukuru Mungu niko salama. Naendelea vizuri.
Yale mapambano yalikuwa ni makali sana pale Jangwani siku ya jana kwenye paredi la wekundu wa Msimbazi ambayo walikatiza katika mitaa ile. Nilikuona Captain Kizinga ukijaribu kukabiliana na paredi lile la wekundu wa Msimbazi, lakini mambo yalikuwa ni magumu.
Ya, ni kweli nilikuwepo, na kama unavyojua sisi ni watani wa jadi. Sisi ni watani wa jadi. Tunapita pale kwao na wao wanakuwepo, wanatusapoti, wana nini. Lakini na mimi nilikuwepo pale kwa lengo la kuhakikisha wakipita hatukai kinyonge. Lazima tuhakikishe na sisi tunawatambia. Kwa hiyo tulikuwepo tukiwaonyesha ishara zetu, kwa maana ya kwamba tunapowafanyia hivi ina maana ni goli 5, yani ni mara ya 5 mfululizo sisi tumechukua. Wewe ndo kwanza umechukua kikombe hicho cha FA, umeelewa? Kombe ambalo wamechukua wao ni kombe ambalo kama wamecheza sana, wamecheza michezo 6 au 7, basi wamefika finali. Kwa sababu Simba na Yanga na Azam na timu zingine wanaanza raundi ya 16, si ndio? Ukitoka raundi ya 16 unaenda hatua gani?
Unakwenda na 12 bora.
Unakwenda chapu tu hapo, ni michezo kama 6 hivi mpaka kufika finali umechukua kombe, si umeelewa? Kwa hiyo unaenda kufanya paredi la ubingwa wa michezo 6 7. Hilo ni paredi ambalo ni la vituko. Hatujawahi kuona paredi la ubingwa wa FA duniani. Alafu paredi linafanyika watu wamejificha ndani, wachezaji wako kwenye basi, joto kali, watu wanaamua sasa kutoka ndani ya hilo basi, halina AC halina nini, watu wanafungua basi, wanatafuta boda boda, wanaondoka. Kwa hiyo nilikuwepo jana pale, lakini kitu kingine ambacho nilitamani sana kuwepo pale ni kwa ajili ya kulinda mali za klabu.
Nataka nikwambie kuna baadhi ya watu watabeza, lakini msimu wa mwaka jana Young Africans tunasherehekea ubingwa wetu, paredi likafanyika, sherehe kubwa zikafanyika. Jioni yake kuna shabiki wa Simba aliingia mule ndani klabuni, na sijui alipenya penya vipi, lakini alifanikiwa kuingia. Alichokifanya, alifanya kitendo cha uhalifu cha wizi. Iliibiwa kamera. Nafikiri wengi mwandishi mnaweza mkawa mnakumbuka tukio hilo. Vyombo vya habari viliripoti na alikuwa anaonekana kwenye kamera shabiki wa Simba, sijui ni nani yule, aliiba kamera yenye thamani ya pesa nyingi sana.
Lakini ulimtambuaje kama shabiki wa Simba?
Shabiki wa Yanga hawezi kuiba mali za Yanga. Yule alikuwa ni shabiki wa Simba na alikuwa ametumwa aje akaibe kamera ambayo anaitumia wile moja kati ya vijana wa idara ya habari wa Young Africans bora kabisa kuwahi kutokea. Akitoa zile video unaona muona kabisa kuna mtu alilambishwa tope pale. Vile vitu anavifanya yeye na wenzake, idara yote ya habari. Kamera kali sana kubwa imenunuliwa kwa ajili ya kuhakikisha nini ile kamera East Africa Mashariki Yanga ndo anayo. Lakini yule bwana alitumwa aende akaibe ile kamera na akaiba kweli na akafanikisha. Mpaka leo kumpata ilikuwa ni shughuli. Sasa mimi nikasema hapana, la hasha, mimi namjua Mandala, mwizi mwizi, wengine wote wakina Mzee Saruti, wakina nani Kisugu watakuja hapa watataka kufanya uhalifu. Wewe shahidi, jana umemwona Mandala amekuja na begi. Yaani kwenye paredi unakwenda na begi. Yaani ni wazi kabisa alikuwa tayari kwa ajili ya kuiba kombe la NBC
Mandala huyu.
na wenzake. Yaani mpango ulikuwa ni kuliiba lile kombe la NBC. Mimi nakwambia Ahmed Ally angekuwa amefika Masaki Coco Beach ananyanyua vikombe vitatu, la Muungano, la FA na la NBC. Tunabaki tunatafutana ndani, mwali kaenda wapi? Kumbe watu wameshapita chocho, wameiba. Na hata lile jaribio walilokuwa wanalifanya nyuma ya uwanja lilikuwa ni jaribio la kutaka kupenya waingie ndani. Wewe ulikuwepo shahidi, umeangalia. Hii ni barabara, unatakiwa upite kwenye barabara. Sasa wewe unatokaje nje ya barabara? Yaani unavuka vifusi, unaharibu miundombinu ya ujenzi wa uwanja, kanyaga kanyaga vifusi vyetu. Watu wamevipanga pale kwa ajili ya ujenzi, wewe unakanyaga kanyaga. Maana yake nini? Na kwenda kabisa kwenye ngome kabisa ya kwetu, kitu ambacho kilikuwa sio kizuri. Kwa hiyo tulikuwepo pale kuhakikisha kwamba tunachagiza lile jambo lao na kuwakumbusha kwamba nyinyi ni watoto wadogo, sisi tumechukua chombo ya tano mfululizo. Yeah.
Captain Kizinga, uchimbaji wa dawa uliendelea. Nasikia ilichimbwa dawa pale na nyie mlikuwa mnashuhudia.
Na nimwambie Ahmed Ally, msemaji wa Simba, umewatuma watu waje wachimbe dawa kwenye eneo letu. Tunakupa siku 3. Hawa watu uliowatuma mkachimbe dawa, waite mwende mkatoe dawa mlizochimba pale. Ahmed Ally, umewatuma watu waende wakajisaidia haja ndogo kwenye uwanja ambao GSM anakwenda kuwekeza fedha nyingi. Unawaambia watu jamani, ni muda wa kwenda sasa kutoa haja kubwa pale. Mnashirikiana, mnakwenda kumwaga mzigo wa kutosha pale. Nenda pale Jangwani, pita pale, utakuta mafungu mafungu. Watu wameshusha mizigo pale. Watu wameshusha haja ndogo pale.
Hapo pale.
Tunawapa siku 3. Nendeni mkatoe haja mlizoziweka pale. Likikukuta jambo, mimi usiniulize.
Jambo gani tena Captain?
Kwa sababu umekwenda kuacha haja ambapo sehemu sio sahihi. Sio, umeelewa? Na mimi na wasiwasi hata kule kwa Coco Beach kutakuwa kuna mafungu mafungu wamekwenda kuacha kule.
Mpaka Coco Beach?
Yeah, kwa sababu wewe huna sehemu ya kuacha haja zako. Amesema Ahmed Ally ni muda wa kuchimba dawa, watu wote hao. Kwenye kifusi mtu anaangusha dawa, hapa mtu anaangusha dawa. Kwa niwaambie Ahmed Ally, waite mashabiki wako, wanachama wenu, waambie mrudi tena pale Jangwani, mwende mkatoe vifusi mlivyoviweka. Nendeni mkatoe uchafu mliouweka pale. Ile ni sehemu ambayo inakwenda kujengwa uwanja wenye thamani hali ya juu. Mmekwenda kuweka uchafu. Na tayari mimi naishauri Young Africans, kama itatupendeza tutoe taarifa kwa waziri wa afya. Waziri wa afya pia, hata kama Young Africans hajatoa taarifa, anatakiwa kukemea kitendo kilichofanywa na Mashabiki wa Simba na msemaji wa Simba kuwaamuru mashabiki waende wakajisaidia haja ndogo eneo la wananchi, waende wakajisaidia haja kubwa eneo la wanayanga, ambao tumetoka sisi kufanyia sherehe ya ubingwa wetu wa 5 mfululizo. Anawatuma watu waende wakajisaidia haja kubwa pale, mizigo ipo pale.
Wenyewe wanasema comeback ya kibabe.
Kwa yule ambaye anataka kwenda kujithibitishia kuhakikisha anaona mizigo ya kina Mandala, mizigo ya kina Kisugu imetapakaa pale, aende Jangwani pale. Ataona mzigo wa Mzalamu, mzigo wa Mzee wa Saruti, ataiona pale. Kwa hiyo hatuko tayari kuona hivyo vitendo. Huu ni uchafuzi wa mazingira. Lakini ukirudi nyuma inaonekana Simba ndio michezo yao. Hassan Dalali anazungumza, waliwahi kwenda kutaka kufanya jaribio la kumuondoa madarakani, anakuambia bafuni wamekunya. Si wapi? Mbona wanataka kunya? Anakuambia kabisa, anatamka kabisa.
Mashabiki wake hao.
Anakuambia mmoja akapanda mpaka juu kule, anataka yaache juu pale.
Juu
Nenda kamsikilize Dalali vizuri. Kumbe hawa ndio tabia yao ya kushusha shusha mizigo. Mafungu fungu. Sio, umeelewa? Sasa Ahmed Ally tunakuomba nenda kaondoe uchafu mlioweka Jangwani. Vinginevyo ukiona wamekaa wazee wa Young Africans na kumuelekea Mwenyezi Mungu, wewe ambaye ulikwenda ukaacha mzigo wako pale, haja ndogo pale, haja kubwa pale, tusije tukalaumiana. Tusije tukalaumiana. Kitakachokikuta utajua wewe na Mungu wako.
Hiyo haja kubwa Captain Kizinga, maji ya kujistiri waliyapata hapo Jangwani pa.
Wayapate wapi? Wayapate wapi? Wachafu. Wachafu kweli hao. Wewe hujaona?
Ama walielekea Coco Beach.
Kuona mtu anashuka chini, anashusha namna gani hujaona wewe?
Hiyo nimeiona.
Sasa yani kabisa msemaji wa timu ambayo ina fans wengi unahamasisha watu waende wakaribwande katika maeneo ya wananchi. Na wewe shabiki ambaye umetoka nyumbani kwako una mke na watoto, unakuja mpaka eneo lile, unaandaa maandalizi yako sasa ya kumwaga mambo pale. Na walisema kutoka mapema. Nimemsikiliza K Mziwanda kupitia chombo cha habari akizungumza kwamba tukifika pale kitakuwa ni kituo cha kuchimba dawa. Yaani kama wanakwenda mkoani sasa. Kifika bana, kifika Chalinze weka pembeni, tunachimba dawa. Kona wao sasa Kigogo tukikunja tukifika Jangwani pale weka pembeni tunachimba dawa. Yaani Irizar imetoka nje unaileta ikachimbe dawa Jangwani. Yaani ile Irizar mimi nakuhakikishia italeta balaa muda sio mrefu.
Kwa nini?
Kuileta Irizar Jangwani alafu inakwenda kuchimba dawa, muda sio mrefu utasikia balaa pale inatokea. Labda sio wazee wa Yanga.
Kwamba wazee wataikalia vikao.
Watasambaratika wale, watapigana Jayrutty kule na huyu tajiri huku, sijui Ngungu Boy kule, sijui nani kule. Mimi nakuhakikishia
Lakini Captain, tumeona
ndani ya siku tatu tulizozitoa, kama Ahmed Ally atakuwa hajatamka kitu chochote kuhusiana na tukio la kuwaamrisha mashabiki wakakojoe pale, basi mimi nikuhakikishie ndani ya siku tatu njoo uniulize nini kimetokea.
mimi nitazihesabu siku tatu na nitarejea hapa.
Hesabu.
Captain Kizinga, tumeona ahadi za Jayrutty zinatimia. Irizar tayari imeshatua kwa wekundu wa Msimbazi na imetambulishwa siku ya paredi siku ya jana. Pengine unavyoona ahadi za Jayrutty zinatimia kwa upande wa pili, inaleta taswira gani katika msimu ujao ambaye ni mshindani wako wa karibu sana wekundu wa Msimbazi? Pengine Jayrutty akafanya mapinduzi makubwa na Young Africans isitambe kama ilivyotamba hata msimu huu.
Ile gari niliyoiona ndio Irizar eh?
Hii ndio Irizar.
Kumbe Irizar zinakuaga.
Tena ziko mbili.
Kumbe Irizar zinakuaga hazina AC.
Kwani ile haina AC?
Kwa kuna joto mule.
Uliingia wewe?
Chama kashuka. Anasema ndani kuna joto. Yule mwingine nani alishuka yule? Goalkeeper yule. Wale wameshuka wanagombania bodaboda, hujaona? Ndani kuna joto.
Aliyebaki ndani mule kibabage na ana roho ngumu huyu. Sio babake unafanya nini ndani huko? Anyway, mimi nataka nikwambie gari tumeliona. Sawa? Lakini mimi nataka nikuhakikishie bado kuna vita kubwa sana kwenye ile gari. Niliwahi kuambia kwamba hii gari ina matatizo makubwa, mkanibishia. Matatizo makubwa yalikuwa ni nini? Mdhamini mkuu ambaye mara nyingi anakaa hapa ana mgogoro mkubwa na huyu bwana mwenye hili basi. Kwa nini? Kwa maana anataka yeye jina lake kubwa lionekane pale kwenye lile gari. Lakini aliyelileta gari anakuambia la hasha, huwezi ukakaa wewe, gari nimeleta mimi. Mgogoro mkubwa uko hapo. Nenda kaangalie lile gari. Ina chata mdhamini yoyote mkuu?
Hapana.
Ina chata ya mtu? Yaani yule mdhamini wa timu yenyewe yupo pale kwenye ile gari?
Hayupo.
Hayupo. Yupo yeye na picha alimnyama mnyama, si ndio? Kuna ngoma nzito hapo inafukuta chini hapo. Kuna ngoma nzito inafukuta chini. Sawa? Mgogoro ulikuwa ni mkubwa jana, nani apande kwenye Irizar? Wachezaji wanaambiwa pandeni kwenye gari ya mnyama. Ma-influencer kina Mandala, Dr. Mo kaeni kwenye gari hiyo. Wakina Mwijaku, wakina Stan Bakora kaeni humu ndani kwenye Irizar. Si umeelewa? Mgogoro mkubwa, imechukua muda kuwaweka wachezaji kwenye ile gari. Bado hawako sawa watu hawa. Wanagombania madaraka. Bado kuna vitu vya kujifunza kutoka kwa Young Africans. Huyu mtu tunayemzungumzia amekuja kwa lengo la kufanya mapinduzi ya maendeleo pale kwao. Lakini kuna mtu yupo toka zamani, yeye aliwafanya hawa kama mbumbumbu kwa lengo la kuhakikisha anawateka waendelee kumtegemea yeye. Lakini sasa wameshtuka, wamejifunza vitu vingi kutoka kwa Young Africans. Wanatamani kuwa na mtu sahihi, lakini vita iko hapo. Mimi nakuhakikishia ndani ya siku kadhaa, nafikiri itakuwa Jumatano kama sikusahau, watavunja lile baraza lile. Watavunja ile bodi. Wakishavunja ile bodi, huu ndio mpango sasa nakupa. Sikutakiwa kukupa lakini nakupa. Watavunja bodi. Wakivunja ile bodi wanaweka, unajua kuna vitu vingi wanajifunza kutoka kwa Young Africans. Wakishavunja ile bodi wanatengeneza baraza la wadhamini kama lililoko pale Young Africans. Baraza la wadhamini la Young Africans lina watu mashuhuri, wengine ni wastafu wa serikali. Si umeelewa? Wakubwa kweli kweli, na wao wanataka kuwaweka watu kama wale. Kwa hiyo wanajifunza kutoka kwa Young Africans. Baraza la wadhamini la Young Africans ina watu mashuhuri kweli kweli. Mkuchika, Mama Fatuma, umeelewa, Abbas Tarimba, waziri wa madini Mavunde, mheshimiwa wa juu kidogo, si umeelewa? Lina watu ambao wamesheheni, hasa na wao wanataka kuwaweka watu kama hao. Si umeelewa? Lengo ni kujifunza, wanataka wawe kama Young Africans. Umeelewa? Hasa hapa kuna kigogo mmoja wanamngoa. Na yeye ana watu wake amewaweka hata kikung'oka. Kwa hapa kuna ngumi zinapigwa hapa. Mwenye kisu kikali hapa.
Ndiye atakula nyama.
Lakini nakuhakikishia huyu kigogo ni wa zamani, anang'oka.
Kigogo atang'oka.
Anaondoka. Baba nisikilize mimi, anaondoka. Anaondoka.
Yaani kwamba huenda msimu ujao asiwepo kabisa.
Mwezi wa kwanza sio msimu ujao. Januari wanaingia kwenye uchaguzi. Wakiingia kwenye uchaguzi wanamngoa. Anaondoka.
Captain Kizinga, tumalizie kwa hili japo hata kwa uchache. Amesikika Jamali Bakhresa akilaumu mamlaka zinazoongoza soka, lakini pia akilaumu waamuzi, akilaumu namna ya uendeshaji wa ligi yetu pamoja na mashindano mengine ambayo yako chini ya TFF. Pengine wewe ulivyomsikia unamuona ana hoja?
Hoja nayo, lakini pia nitumie nafasi hii kumpa pole sana. Bahati mbaya amewekeza kwenye nchi ambayo ina watu wameshajiwekea vitengo vyao wamekaa. Sawa? Kwa hiyo ni mambo mawili achague. Kuvumilia haya Aendelee kuishikilia nafasi ya tatu au aondoke aende Zanzibar. Si umeelewa? Azam bado hajafikia wakati wa kuweza kumtoa huyu bwana kwenye njia. Azam kama angekuwa amejipanga nje ya uwanja, Simba nafasi yake ni ya tatu. Serious kabisa in football. Simba nafasi yake ni ya tatu. Simba raundi ya kwanza anacheza na Azam, alifungwa goli ngapi? Alipigwa goli mbili. 2-0. Raundi ya pili Chamanzi pale, waamuzi wanambeba Simba. Lakini tuwaambie kuna watu wamewekeza fedha nyingi sana. Yule mzee alichokuja kukasirishwa zaidi ni baadhi ya matukio ya Azam FC kukataliwa na waamuzi. Hivi can you imagine kwamba mwamuzi Kitambala bora anaruka kwenda kupiga free header? Yaani wewe wakati yeye anaruka na wewe unashika filimbi unapuliza. Maana yake nini? Kwamba unapuliza filimbi hata kama likiingia goli, maana yake kwamba wewe halitakuwa goli. Na Kitambala alikuwa anapeleka ndoo ile, Kasale alikuwa kashaucheza. Kwa hiyo kuna wakati waache wachezaji wapambane kwa lengo la kutafuta kile ambacho wamekuja kutafuta. Kulikuwa kuna haja gani ya Azam kucheza ile finali? Kwa hiyo waliwaonea sana. Lakini pia matukio mengi, ukiangalia tukio la Faisal, mimi nimwambie Fei, moja kati ya wachezaji bora ambao tumejaliwa kupata kwenye ardhi ya Tanzania ni wewe. Umemfundisha kitu Libasse Gueye. Umemuonyesha Libasse Gueye kwamba wewe ni mchezaji wa daraja la juu. Na umewaonyesha Simba kwamba mmesajili wakabaji vibaka. Mchezaji huwezi kumng'ang'ania Faisal, unampiga robali ambao naye ni binadamu na refari anaona Fei anavyokabwa, shingo inauma mpaka leo hii, refari anaona. Lakini mwisho wa siku nini kilichofuata? Refari anakwenda kumwadhibu Faisal kwa sababu tu amerudishia. Sisi ni binadamu, kila mtu ana namna yake pekee. Wewe unaweza ukanitukana mimi lakini siwezi kureact. Lakini mtu mwingine ukamtukana akareact. Ndivyo ilivyo namna tulivyo binadamu. Tunaweza tukavumilia, wengine wasivumilie. Yupo mtu mpaka anakuja na kufanya hivi kabisa hivi, lakini huwezi kufanya kitu chochote. Lakini ukienda kwa Kizinga kufanya hivi kabla hajafika hivi unalo. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Ndio maana nasema kama kuna sehemu waamuzi wanaikosea sana ligi zetu ni waamuzi wa nchi yetu, na ndio maana hatutakuja kufanikiwa kwenye engo ya waamuzi. Leo hii twende tukaangalie tukio la Diarra aliyokuja kuadhibiwa Diarra. Sio, umeelewa? Diarra chanzo cha yeye kuwa vile ilikuwa nini? Ilikuwa ni kwa sababu ya mwamuzi. Kwa hiyo wewe mwamuzi unashiriki kumtoa mchezoni mchezaji. Wewe mchezaji unashiriki kumtoa mchezoni mchezaji mwenzako. Acha kumgusa, acha kumshika shati. Muache Faisal Feila Sufi. Huyu ndio kiungo ambaye anashirikiana na wakina Allan Okello, wakina Mudathiri haya basi kuipa thamani ligi yetu. Wewe umetoka kwenu huko sijui Nigeria sijui wapi Senegali huko wenzako wanacheza kombe la dunia, umekuja hapa unakuja kukabakaba watu. Unakuja kuwasababishia matatizo watu. It's not fair. Kwa hiyo marefari wanatakiwa kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Lakini kitu kingine ambacho siwezi kukiacha salama, tumwambie president, rais wa shirikisho la mpira Tanzania, tayari umetudanganya wa Tanzania. Umetudanganya kwamba wewe hutaki kufanya kazi yako vizuri kama ulivyoahidi. Wallace Karia aliahidi kudili na waamuzi. Kwa nini? Kwa sababu aliona msimu uliomalizika waamuzi wengi wamefanya maovu. Akaahidi kudili na waamuzi na akasema mwamuzi yote, nitatoa mfano kwenye mechi ya Simba na Yanga Zanzibar, mwamuzi yoyote atakayeharibu hii mechi anaenda jela. Mwamuzi aliyewanyima Simba goli la Selemani Mwalimu alienda lock up, jela ameingia.
Hapana.
Mwamuzi aliyetunyima Young Africans dakika 61 Dube anakwenda kumfunga Kazali, alienda jela?
Hapana.
Sio alishiwa kufungiwa? Ahadi zako, kauli zako ziko wapi? Simamia mpira.
Tumefika hatua kubwa sana Tanzania. Tumefika katika michuano ya sasa, tunakwenda kuandaa AFCON. Tumeshiriki AFCON mara kadhaa. Vijana wetu wamefika mbali mpaka AFCON ya vijana. Yaani katika maendeleo ya soka la Tanzania tunasema wewe ndo kiongozi ambaye umekuja kuthubutu na umeweza kufanikiwa kwenye ngo yako, lakini bado una doa jeupe, una doa jeusi linakuchafua kwenye nguo nyeupe. Hawa waamuzi wanaonekana wanafanya kazi kwa maelekezo yenu. Simba we bingwa. Mimi nakwambia kama sio umafia tuliofanya sisi wa kuingia kwenye jengo jeupe, saa hizi Simba anapita Jangwani pale anatutupia majagi.
Faini imeshalipa
Mimi nishawaambia viongozi, ushauri wangu, lakini kama itawapendeza kwenye zile milioni 750 za ubingwa, basi zile zile pesa wachukue milioni 100 wakati hela yao wachukue.
kwa juu
Hatutoi sisi wana Yanga. So ameshaona tukimpiga faini Yanga basi mashabiki na wanachama watalipa hela. Hatutoi safari hii. Hatutoi hata 100. Kateni huko kwenye hela zenu. Mara wao tunataka si wamuite Engineer Hersi kwenye kamati sijui ya nini. Muiteni, lakini siku mkisema Hersi tunakufungia kwa sababu Yanga amefanya 1 2 3, hii nchi itachafuka.
hata kwa miezi 6 tu.
Yaani sio miezi 6, wamfungie hata wiki. Tutakichafua pale, nakwambia. Tutakwenda wana Yanga, unawajua walivyokuwa mamilioni ya watu. Tutalala pale TFF mpaka atafunguliwa Hersi. Tutakwenda mamilioni na wote tutaitana. Unakumbuka ile hatuchezi?
Kumbuka vizuri.
Ilipigwa hatuchezi Zanzibar, hatuchezi Tanga, Tabora. Sasa tunaanza kusambaza upendo. Tunawaambia jamani, watu wa Mwanza, Tabora, Kigoma, wote njoni Dar es Salaam. Wote tunakutana makao makuu. Tukitoka pale tunakwenda kwa Karia, tunakwenda na TFF mpaka atafunguliwa. We, rais wa mpira, rais aliyekuja kufanya mabadiliko ya mpira. Leo hii Young Africans tunajivunia kuwa na Engineer Hersi. Afu unamuita kwenye kamati yako, unamuita je kufanya nini? Unashindwa kufanya uchunguzi. Kwa nini Yanga hajaingia kwenye vyumba? Kwa hiyo unaonekana na wewe sasa ni miongoni mwa watu ambao unashirikiana na wale, unamtafutia mtoto wako bingwa. Mwache pambane, mwache Azam apate ushindi dhidi ya Simba. Mbona tukicheza sisi na Azam tunafungwa? Nani analalamika? Young Africans tumefungwa na Azam halali kabisa, safi, chuma tatu safi. Ndosi anapeleka nani yule pale? Himid Mao. La kwanza tunahesabu, tunalokota kunyavu, tunasema fresh. Twende wanangu. Lame Kilawi, oya twendeni wanangu fresh. Kitambala bora, oya safi, imeisha hiyo. Nenda mwanangu. Umetufunga kihalali fresh. Tumekubali. Tunamfunga sisi Azam kwenye ligi na anakubali. Wewe uliona kuna viashiria vya rushwa? Uliona kuna viashiria sijui mwamuzi analalamikiwa? Football. Wewe unaenda kutuwekea waamuzi, umewatoa sijui ligi daraja la kwanza, unawapa maelekezo hakikisheni Simba anashinda. Kitambala mwenyewe huyo hapo amejisetia mahali vizuri tu, anaondoka, mtu anamweka. Afu yule mchezaji yule ana tabia kweli ya kuzuia watu yule. Hatu nani kwanza yule? Yule beki wa Simba hatu nani yule? Tule sijui.
Anaitwa Ismail Tule.
Alimkaba depu. Tia robali ambao kweli kweli pale Mbweni. Refari akapeta. Penalti akapeta. Haya, Kitambala bora naye tena umule mule tu.
Shukrani Captain.
Asante sana.